Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma'ashara almuslimin, usikum bitaqwa Allahi azza wa jalla, innahu qad faza almuttaqun. Qala Allahu jalla wa ala, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu Waislamu, nakuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani si vingine wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, limadha la nahtafil? Ndugu zangu Waislamu, kwa nini hatusherekei mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Limadha la nahtafil? Kwa nini hatusherekei munasaba wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kuna sababu nyingi ambazo ahlul ilmi wamezitaja ambazo zinapelekea kutosherekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwamba kufanya hivyo ni jambo la haramu. Asababu alawwal, sababu ya kwanza, iwa lahibba, la nahtafil lianna alihtifal bid'ah. Hatusherekei mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuzaliwa kwake kwa sababu kufanya hivyo ni uzushi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza kufanya mambo ya bid'a, mambo ambayo yamezuka, kama alivyosema alayhi salatu wasalam, iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzuka. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, hakika kila chenye kuzuka ni bid'ah. Wa kulla bid'atin dhalalah, na kila uzushi ni upotevu. Wa kulla dhalalatin fi nnar, na kila upotevu ni motoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ya Al-Irbad bin Sariya akatuambia kwamba haifai kwetu sisi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mambo ambayo yamezuka. Lakini si hivyo tu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa habari kwamba ibada ambayo imejengewa katika uzushi na bid'a haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan, mwenye kufanya jambo lolote, laysa alayhi amruna, halipo katika Uislamu wetu, halipo katika sheria yetu, halijasimama katika Qur'ani na Sunna, fahuwa raddun, basi jambo hilo litakuwa ni lenye kukataliwa. Rawahu Muslim, hadithi hii amepokea al-Imam Muslim. Kwa hivyo sisi hatusherekei munasaba wa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haikubali. Sababu ya pili, ayuha alahibba, as-salafu salih as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wametukataza kufanya ibada ambayo wao hawajaifanya. Masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiwaambia sadatu tabi'in, wale waliokuja baada ya masahaba, wale ambao hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wote walioingia katika Uislamu hadi ya kuwa Mtume ashafariki, wakiwaambia kwamba fanyeni ibada ambazo sisi tunazifanya, na kila ibada ambayo Sisi masahaba hatujaifanya, basi msiifanye. Na tukitazama maulid, kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio katika ibada ambazo walizifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Hudhaifa ibn al-Yaman as-sahabi al-jalil, anasema radiyallahu anhu, kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala ta'abbaduha, kila ibada ambayo hawakuifanya masahabu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na nyinyi msiifanye. Fa innal awwala lam yad'a lil akhiri maqala, hakika wale wa mwanzo hawajawaachia waliokuja baada yao mambo. Fattaqullaha ma'ashara alqurra, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala enyi wasomi. Wa khudhu bitariqi man kana qablakum, na chukueni njia ya wale waliokuwa kabla yenu. Ndugu zangu Waislamu, tukitazama katika ibada za masahaba na katika ibada za wale waliokuja baada ya masahaba na katika ibada za aima, hatukuti kwamba wao walikuwa wanasherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ni lazima tuchukue njia ya wale waliokuwa kabla yetu. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, ittabi'u atharana, fateni athari zetu. Ittabi'u atharana, fateni athari zetu sisi masahaba. Wala tabtadi'u, na wala msizushe. Faqad kufitum, hakika nyinyi mmetoshelezwa. Sisi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, katika mwenendo wetu wa kuufuata Uislamu na kuelekea akhera, mwenendo wetu wa kiibada, ni lazima tufuate yale waliokuwa wanayafanya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam si katika ibada ambazo walizifanya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala wanafunzi wao, wala wanafunzi wa wanafunzi wao, bali ni ibada ambayo ilizushwa na kuletwa na Mashia Ar-Rafidha katika mwisho wa karne ya 4, na ikawa mambo haya yameendelezwa na baadhi ya Waislamu. Ukimtazama al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Malik na al-Imamu Abu Hanifa na al-Imamu Ahmad na wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wao, hukuti kwamba wao waliwahi hata siku moja kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakuta walikuwa wakisherehekea katika Eid, walikuwa wanasherehekea wanakusanyika kwa ajili ya hakika, walikuwa wanasherehekea kwa ajili ya mtu anapokuwa anaoa au anaolewa. Haya mambo yote walikuwa wanasherehekea, lakini hawakusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hiyo ni dalili ya kwamba kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo halifai na wala halipo katika sheria ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Al-Imam al-Barbahari anatupa mwongozo kuhusiana na jambo lolote lile ambalo litatujia katika mambo ambayo hayakuwepo zamani. Ni jambo limekuja, tulikuwa tulijui, likatajwa na masheikhe. Sasa ni namna gani, vipi tunaweza kutaamal na jambo hilo? Al-Imam al-Barbahari rahimahullah ni mwanafunzi wa wanafunzi wa al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, ni mwanachuoni aliyesoma kwa wanafunzi wa al-Imam Ahmad. Anasema al-Imam al-Barbahari, kullu man sami'ta kalamahu min ahli zamanik, kila mtu ambaye utasikia maneno yake katika watu unaoishi nao, ukiwasikiliza masheikhe au mtu yoyote katika watu ambao unaishi nao, ukamsikiliza anasema maneno, hasatan maneno ambayo ni maalum, fala ta'dalan, usifanye haraka kuyafuata hayo maneno. Mtu akakwambia fanya jambo hili ni katika ibada, fanya jambo hili ni katika Uislamu, jambo hili litakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usifanye haraka kulifanyia kazi. La ta'dalan, usifanye haraka fi shay'in min, katika jambo katika hilo, hatta tasala wa tanzur, mpaka uulize na utazame. Hal takallama fihi ahadu min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Je, kuna yoyote yule ambaye alilizungumzia jambo hilo katika masahabu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama? Hilo jambo ambalo linasemwa, ambalo limetajwa, tazama, kuna yoyote ametoa ufafanuzi wake katika masahabu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, au ahadi min alulama, au yoyote katika wanachuoni? Imamu Shafi ana ufafanuzi katika jambo hilo, Imamu Malik, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Ahmad, al-Imam Sufyan ath-Thawri na wengineo katika aima. Kuna yoyote ambaye amelielezea jambo hilo kama ulivyolisikia? Fa in asabta fihi athara, utakapokuwa umepata athari, ukapata ushahidi wowote kutoka kwa masahaba au tabiina au wale maulama au aima, ukapata athari anhum, kutoka kwao, fatamassak bihi, shikamana nayo, chukua ufafanuzi wao kuhusiana na jambo hilo, wala tujawizhu li shay, na wala usiuvuke ule ufafanuzi na yale maelekezo yaliyotolewa na masahaba na maulama, usiyavuke na usiache. Wala takhtar alayhi shay'an, na wala usije ukabadilisha kwa kitu kingine. Sahaba akakwambia hili ni katika dini, hili ni katika ibada, ukaliacha, ikiwa utaliacha fatasquta fi nar, itakuwa ndiyo sababu ya kuingia motoni. Kwa hiyo hata maulidi ilipokuja maulama walitazama kwamba hii ikoje hii, wakatazama aliyeianzisha ni Mshia ambaye alikuwa anasherehekea mazazi ya Bwana Mtume, mazazi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na watoto wake Allah waridhie, na kusherehekea mazazi ya mtawala aliyoko madarakani. Alipolianzisha baadaye ikaendelea, baadhi ya Waislamu wakalishika, lakini wakatokea maulama wakaandika vitabu mbalimbali. Al-Imam Al-Fakihani Al-Maliki akaandika kitabu juu ya kutaja uharamu wa kusherehekea maulid. Al-Imam Shawkani akaandika kitabu, Imam Shawkani sahibu Nail al-Awtar akaandika kitabu akielezea kwamba kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo ni haramu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni jambo ambalo halifai kufanya. Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu kwenye nukta hiyo hiyo anasema, huyu ni sahabiyul jalil, anasema ittabi'u subulana, fuateni njia zetu sisi masahaba, wala inittaba'tumuna, na ikiwa nyinyi mmetufuata sisi masahaba, laqad subiqtum sabqan ba'ida, mtakuwa mmefaulu kufaulu kukubwa, mtakuwa mmesonga mbele haraka. Wala in khalaftumuna, na ikiwa mtatukhalifu sisi masahaba, laqad dhalaltum dhalalan ba'ida, mtakuwa mmepotea kupotea kwa mbali. Na miongoni mwa kupotea, ayuha alahibba, ni kufanya mambo ambayo wao masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuyafanya. Ni wajibu kwa kila Muislamu afate njia za masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asichague njia ambayo si ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaelezea makundi kwamba watu watatofautiana katika makundi mbalimbali, watatofautiana umma huu kwa makundi 73, na akaelezea kwamba makundi yote haya yataingia motoni. Masahabu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, ni kundi gani ambalo litaingia peponi katika hayo makundi 73? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiya ma kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni lile kundi ambalo litakuwa katika mithili ya yale niliyokuwa nayo mimi na masahaba wangu. Lile kundi ambalo litapita katika manhaj, katika aqida, itikadi, katika mwenendo, katika ibada ambazo nilikuwa nazifanya mimi na masahaba wangu, ndiyo kundi ambalo litaokoka na moto. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila Muislamu atazame ni ibada gani alizofanya Mtume na masahaba azifanye, hapo atakuwa ni mwenye kuvuka na Allah atamwepusha na moto wa Jahannam na atamwepusha na upotevu hapa duniani. Sasa tukitazama katika yale waliokuwa nayo Mtume na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukuti kama wao walikuwa wanasherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha Kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwafuata maswahaba, na kwamba tutakapokuwa tumeacha njia ya Mtume na maswahaba basi tutakuwa ni wenye kuangamia. Na wakaelezea ahlul ilmi akina Imam Ibn Qudama na wengineo maulama wa zamani kabla ya kuwepo Wahabi kwamba ukiacha njia ya Mtume utakuwa unaingia katika kuangamia, utaangamia, na ukiacha njia ya masahaba na salafu saleh utakuwa ni mwenye kuangamia. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anatuamrisha kufuata njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, akasema wa mayushaqiqir rasul, na yote yule mwenye kumwasi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa amebainikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko huko alikoelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza katika moto wa jahannam, wa saat masira, na yatakuwa ni mafikio mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha katika hii aya kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata mwenendo wa wema waliotangulia as-salafu salih, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kuikhalifu njia basi atakuwa amestahiki kuingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukitazama katika haji ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hatukuti ayuha lahibba kwamba ndani yake kwamba wao walikuwa wanasherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale aliyofanya Bwana Mtume na masahaba na sisi tuyafanye, na yale ambayo Mtume na masahaba waliacha na sisi ni lazima tuwe ni wenye kuyaacha. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisaa'il muslimina min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alhadi ila ridwanihi, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa itratihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Ma'ashara almuslimin, hal kullu ma tarakahu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama yajibu tarkuhu? Je, kila alichokiacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maana hakukifanya ni wajibu kwetu sisi kukiacha? Hili swali linaulizwa mara kwa mara. Je, kila ambacho Mtume hakukifanya ni lazima kwetu sisi tukiache? Aljawab, jawabu ni kwamba ma tarakahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala qismain, mambo aliyoyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallama yamegawanyika sehemu mbili. Alqismu alawwal, sehemu ya kwanza, ma kana fi umuri dunya la alaqata laha bid-din, ni yale mambo ambayo ni katika mambo ya dunia ambayo hayana mafungamano na dini. Ni mambo ya dunia lakini hayafungamani na chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo haya kama vile mathalan kupanda gari, kama mathalan mafeni, almirwahat, kama zile njia za kilimo, ukamtafuta bwana afya au yule ambaye au bwana mifugo au bwana kilimo akuelekeze namna ya kulima au namna ya kufuga. Haya ni mambo ambayo yana mafungamano ya dunia lakini hayana mafungamano na dini. Haya mambo ambayo Mtume sallam hakuyafanya, ambayo la alaqata laha bid-din, hiya min umuri dunya lakinaha la alaqata laha bid-din, ni katika mambo ya dunia lakini hayafungamani na dini. Mambo haya ni jaiz mtu kuyafanya, na maulama wa usul tangu zamani inaandikwa usulul fiqh kwenye vitabu. Anaanza kuandika usulul fiqh, kitabu cha mwanzo al-Imam Shafi anaandika Ar-Risala ambacho ndio kitabu cha mwanzo katika usulul fiqh. Mpaka sasa maulama wakaandika kanuni, al-aslu fil manafi'i al-hillu, asili katika vitu vinavyofaa, vitu vya kudunia, Ambavyo havifungamani na dini kwa ni halali, hata yati ad-dalilu ala at-tahrim, mpaka ije dalili kwamba kitu hicho ni haramu. Kitu chochote ambacho kinafungamana na mambo ya dunia kimejengewa kwamba ni halali mpaka ije dalili kwamba kitu hicho ni haramu. Na utakuta kwamba masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakula punda. Punda ilikuwa inaliwa, iliharamishwa baada ya Mtume kutangaza kwamba watangazieni watu kwamba kuanzia sasa ni haramu kula punda. Watu wakaacha kula punda, lakini kabla ya hapo punda alikuwa analiwa. Ni jambo la kidunia, la alaqata lahu bidin, halifungamani na dini. Kwa hiyo ukija dalili kusema jambo hili msile, jambo hili msilifanye, watu wanakuwa hawafanyi na watu wanakuwa hawali. Kwa hiyo asili katika mambo ambayo hayana mafungamano na dini, asili yake kwamba inafaa kufanya. Alqismu thani, jambo la pili katika mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya, aliyaacha, ni mambo ambayo yanafungamana na ibada, yanafungamanishwa na Uislamu. Mambo hayo ayuha alahibba, yajibu tarkuha, ni lazima kuyaacha. Lianna al-asla fil ibada, kwa sababu asili katika ibada tahrimu fi'liha, ni haram kufanya ibada, hatta yati ad-dalil ala fi'liha, mpaka ije dalili iseme kwamba fanya ibada kadhaa, ikutajie kwamba hii ni ibada na ifanye. Yani kuhusu ibada hauruhusiwi kufanya ibada yoyote ayuha al-akhi muslim, mpaka uambiwe na Qur'ani na Sunna kwamba hiyo ni ibada, alafu upewe njia ya namna ya kuweza kuifanya hiyo ibada. Tukaambiwa kwamba tuswali, tukajua kwamba kuna ibada inaitwa ibada ya swala. Kisha tukaambiwaje ayuha al-ikhwa? Mtume akasimama juu ya mimbar akaswali, wakamuona masahaba, akasema swalini kama mlivyoniona mimi ninaswali. Tukaambiwa kuna ibada inaitwa ibada ya haji, ibada ya kwenda Maka kuhiji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahiji, akawaambia masahaba, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu utaratibu wa kuhiji. Watu wakachukua kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utaratibu wa hija, kwa maana wakajua kuna ibada ya hija na wakajifunza utaratibu wa kuhiji. Kwa hiyo ndio maana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wanawakataza watu kwamba msifanye jambo fulani kwa sababu Mtume hakulifanya. Mtu akifanya jambo fulani wanamwambia, je, ulimuona Mtume anafanya? Anasema la, basi liache. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa anafanya tawafu na Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu. Akawa Muawiya kila anakopita katika zile pembe za katika zile ruknu, zile nguzo za Al-Kaaba, kila sehemu anagusa, kila sehemu anagusa, kila anakopita anagusa. Abdullah ibn Abbas akamwambia, je, ulimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya hivyo? Akasema la, Mtume alikuwa anagusa kwenye Hajar al-Aswad na anagusa kwenye ar-Ruknu al-Yamani, ama ar-Ruknu shami na ar-Ruknu al-Iraqi alikuwa hazigusi kwenye al-Kaaba, anagusa nguzo mbili peke yake, Hajar Aswad na nini na ar-Ruknu al-Yamani. Akamwambia, sasa kwa nini unafanya kama ambavyo hajafanya Mtume? Akamwambia, fanya kama alivyofanya Mtume. Akawa ameacha. Imam Shafi rahimahullah ta'ala, kama alivyosema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kwenye Fathul Bari, Imam Shafi akasema, niyataja maneno yake kwa haraka ili sijereweshe. Imam Shafi rahimahullah ta'ala akasema, kugusa nguzo mbili ya Hajar al-Aswad na ar-Ruknu Shami na ar-Ruknu al-Yamani, kugusa Hajar al-Aswad na ar-Ruknu al-Yamani imethibiti kwa sunna, kwa maana Mtume amefanya, na kuacha kugusa katika ar-Ruknu al-Iraqi na ar-Ruknu Shami katika al-Kaaba, na hiyo imethibiti kwa sunna. Akasema fa idhan nattabi'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fi'lan wa tarka, tunamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yale aliyofanya tunayafanya, na kwa yale aliyoacha Mtume tunayaacha. Kwa hiyo yale aliyofanya Mtume tunayafanya, na yale ambayo tunaona Mtume hakuyafanya na sisi tunatakiwa tuyaache. Na tukitazama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusherehekea maulidi, kwa maana aliacha, na masahaba pia hawakusherehekea, waliacha.
Na sadatu tabiina waliacha pia, na aima Imamu Shafi'i, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad na wanafunzi wao nao pia waliacha wakusherekea, na sisi vile vile tunaacha wala hatusherekei, kama ambavyo tunachukua ibada nyingine kutoka kwa wao ambazo walizifanya tunazifanya, na yale walioyaacha tunayaacha. Hii ndivyo ambavyo anatakiwa awe Muislamu, kwamba yaliyofanyika ayafanye na yaliyoachwa ayaache. Katika huu mlango wa as-sunnatul fi'liya wa sunnatu tarkiya, kwamba kuna sunna ya Bwana Mtume aliyofanya, kwamba aliyofanya tunayafanya, wa sunnatu tarkiya, na kwamba yale aliyoyaacha Mtume na masahaba na sisi tuyaache. Haya maulama wameweka fusul. Imamu Shatibi ameyaelezea kwenye Al-I'tisam na wengineo katika ulama kwamba yale aliyoyaacha Mtume katika ibada haifai mtu yoyote kuyafanya. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na tuthibiti katika sunna, tuthibiti katika haki ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yale ambayo Mtume ameyafundisha na kuyaelekeza sisi tuwe wenye kuyafuata, na yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaacha basi tuwe ni wenye kuyaacha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum rahimakumullah.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.